Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Allah, wabtaghu ilayhi alwasila, natakeni kwake wasila, yani takeni kwake kitu cha kuwakurubisha, takeni kitu cha kuwakurubisha kwake. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wabtaghu ilayhi alwasila, natakeni kwake wasila. Wasila ni nini? Kitu cha kuwakurubisha kwa Allah. Almurad bilwasila huwa at-taqarrub ila Allah kama fassaraha kathirun min almufassirin, ni kujikurubisha kwa Allah au kile ambacho kinamkurubisha mtu kwa Allah. Na wengi katika mufassirin wamesema abtaghu alqurbata ilayhi, kwa maana utlubu ma yuqarribukum ilayhi, tafuteni kile ambacho kitawakurubisha nyinyi kwake. Kitu gani kitakachokurubisha sisi kwake? Kitakachotukurubisha sisi kwake ni kutenda yale ambayo ameamrisha na kuyaacha yale aliyokataza. Sheikh mithalu salati tuqarribu ila Allah wa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Kadhalika yatasaddaq wa yataqarrabu ila Allah bisadaqa, mtu anatoa sadaka, anatoa zaka, anajikurubisha kwa Allah tabarak wa taala kwa hilo. Yasumu yataqarrabu ila Allah bisiyami, yahujju yataqarrabu ila Allah bilhaji. Kwa jikurubisheni, tafuteni kile cha kuwakurubisha kwa Allah, na si muradi wake kwamba wasila maana yake ni wali au nabii au jahu nabii au jahi alwali. Hii ni tahrifu batil na si sawa. Wabtaghu ilayhi alwasila, wasila maana yake ni kusema kwa jahi ya fulani, la, ni kujikurubisha kwa Allah jalla wa ala kwa kutenda lile lenye kumridhia yeye subhanahu wa ta'ala. Wajahidu fi sabilihi, napiganeni jihadi kwa ajili ya dini yake. Wajahidu fi sabilihi, napiganeni jihadi kwa ajili ya dini yake. La'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ushahidi wa kuonyesha kwamba alwasila maana yake ni at-taqarrub ni pale aliposema msemaji, idha ghafala alwashuna udna liwaslina wa'ada at-tasafi bainana walwasailu. Idha ghafala alwashun, watakapoghafilika, watakapojisahau wale masalata wale wambea wale, udna liwaslina, turudi tena katika kule kuungana kwetu, katika maungano yetu. Waada at-tasafi bainana walwasailu, na kutarudi tena kule kusafiana nia baina yetu na kule kuwa na ule ukaribu. Haya, napiganieni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wapambane katika kuipigania dini ya Allah jalla wa ala, katika kuieneza dini yake, kuifanyia nashri dini yake na kutetea sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili mfaulu. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru. Lau anna lahum ma fil ardi jamia, lau itathibiti kwamba ni vyao vilivyomo katika ardhi vyote. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru. Lau anna lahum ma fil ardi jamia, lau itathibiti kwamba ni vyao vilivyomo katika ardhi vyote, vyote vilivyo katika ardhi vitakuwa ni vitu vyao. Kwa nini tunasema hivi leo vingethibiti? Kwa sababu lau iliyokuwa hapo ni lau shartia, na lau shartia haingii isipokuwa katika jumlatun fi'liya. Lau anna lahum ma fil ardi jamia, kwa lau ni lau shartia, na tunavyosoma katika nahwu lau shartia haingii ila katika jumla fi'liya. Na iko wapi jumla fi'liya? Kwa sababu kilichokuwa baada ya an maftuha ni naibatu manaba masdar, sio? Kwa jawabu itakuwa fi'lu sharti ni mahdhufu hapa, takdiri yake lau thabata anna lahum ma fil ardi jamia, lau thabata. Ndio maana tukatafsiri lau itathibiti. Haya pia ameeleza Sheikh Ibn Uthaymeen katika tafsiri yake. Kwa hiyo lau unachukua kaida kwamba lau kwa mujibu wa misingi ya nahwu, lau shartiya haingii ila kwenye jumla fi'liya. Kwa hiyo hapo jumla fi'liya ile fiili yake ile ambayo ilikuwa ndio ingiliwe na lau, fiili ile mahdhuf, fiili shart mahdhuf, والتقدير لو ثبت أن لهم ما في الأرض.
lau itathibiti kwamba ni vyao vilivyomo katika ardhi, jamia, vyote, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wake pamoja nao, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wake pamoja nao, kwa maana kwamba hiyo dunia na mfano wa dunia ikawa ni vyao vyote hivyo, liyaftadu bihi, ili wajikomboe kwa vitu hivyo, min adhabi yaumi alqiyama, na adhabu ya siku ya Kiyama. Jawabu ya sharti ni ma tuqbila minhum, haitakubaliwa kwao. Ma tuqbila minhum, haitakubaliwa kwao. Walahum adhabun alim, na wana wao adhabu yenye kutia uchungu, ndio sema yenye kutiwa uchungu. Walahum adhabun alimun, na wana wao adhabu mulimun, yenye kutia uchungu. Kwa hiyo pale aliposema innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi, ma ni ismu mawsul, inafidisha al-umum, kwa maana jamia ma fil ardi min ma'alima wa ashjarin wa biharin wa anharin wa hayawanin wa adamiyyin wa kulli shay'in fil ardi wa mithluhu ma'ahu, idafatu mabdhula liyaftadu bihi min adhabi yawm al-qiyamah, kwa maana kwamba liyabdhuluhu fidaa amma lahum min al-adhab ma tuqbila minhum, ay ma taqabbala Allahu minhum, لأنه قد حقت عليهم كلمة الله وحق عليهم العذاب. ولهم عذاب أليم أي عذاب مؤلم. Katika aya hii inaonyesha kwamba anna al-kuffar la yanju min adhabi llahi mahma badalu min al-fida, kwamba kufar hawatasalimika na adhabu ya Allah vyovyote watakapotoa katika fidia. Fa innahum lan yanju minhu, wao hawataokoka na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu adhabun alimun kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kisha anasema yuriduna an yakhruju minan nar, watatamani. Kwa hiyo watatamani au watapenda. Yuridu, sababu irada hapa ina maana ya irada kwa maana ya mahabba. Kwa hiyo watatamani, watapenda. Yuriduna an yakhruju minan nar, watatamani kutoka motoni. Wama hum bikharijina minha, na hawakuwa wao ni wenye kutoka humo. Wama hum bikharijina minha, na hawakuwa wao ni wenye kutoka humo, hawatatoka katika huo moto. Walahum adhabun muqim, na wana wao adhabu yenye kudumu. Adhabu yao watakayoipata ni adhabu ya kudumu, si ya kukatika kwamba watakaa miaka 10 au miaka 200 alafu watolewe. La, hakuna kutoka, watadumu humo. Walahum adhabun muqim, na wana wao adhabu yenye kudumu, ay daimun. Muqim kwa maana ya daimun, adhabu yenye kudumu. Tutamani kutoka, watasema wale watu wa motoni kuambia khazanatun nar, ud'u rabbakum, muombeni mola wenu, yukhaffif anna yawman min al'adhab, atukhafifishie sisi siku moja tu katika adhabu, tupate takhfifu, tupate japokuwa kama kuna weekend sasa tuko mapumziko, tujaliwe siku moja tu. Wale wa khazanatun nar watamwambia awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayinat, hivi hawakuwa wajumbe wenu wanawajia nyinyi na hoja za waziwazi? Qalu bala, watasema kwa nini walitujia sisi? Qalu fad'u, wataambiwa wao wenyewe basi ombeni wenyewe. Wama du'aul kafirina illa fi dhalal, na hakuwa maombi ya makafiri yatakupotea bure tu, hayatasaidia chochote. Nasema rabbana akhrijna minha, ewe Mola wetu tutoe katika huu moto. Fa in udna fa inna zalimun, tukirudi sisi, tukirudia tena basi hakika sisi ni wenye kudhulumu, ni madhalim. Ataambiwa ikhsa'u fiha, weni madhalili ndani ya huo moto, kunu adhillatan khasiin wala tukallimun, wala msinisemeshe, kaeni kimya. Wasariqu, a'udhu billahi min nar, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke ikateni mikono yao. Wasariqu, na mwizi mwanamume, wasariqu mwizi mwanamume, wasariqatu, na mwizi mwanamke. Kwa ni sifatun sariha, kunasema sifatun sarihatun silatu al wa kaunuha bimu'rab al-af'ali qal, kwa al takuwa mawsula tufidisha umum. Waizi watu, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke. Wasariqu wasariqatu, na mwizi mwanamume na mwizi mwanamke. Faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao au ikateni mikono yao. Lakini maelekezo mahali pa kukata tayari na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jazaan bima kasaba, hali ya kuwa ni malipo kwa sababu ya yale waliyoyachuma. Jazaa, hali ya kuwa ni malipo, bima, kwa sababu ya yale kasaba walioyachuma, kwa sababu ya yale walioyachuma.
Nakala min Allah, hali ya kuwa hiyo ni adhabu inayotoka kwa Allah. Nakala min Allah, hali ya kuwa ni adhabu inayotoka kwa Allah. Wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye kushinda mwenye hikma. Sasa mbona amesema aidiyahuma ikafanywa jamu? Kwa sababu as-sariq ni mmoja, wasariqa mwingine wa pili. Wakiwakusanya hawa wana mikono minne, as-sariq was-sariqa, kwa maana mwizi mwanamume na mwizi mwanamke, mikono yao ni minne. Sasa akasema wakateni mikono yao, kwa maana utaikata mikono yote minne. Fakaifa ju'at hal maana an naqta'a al-arba'a al-aidi am madha? Tunasema hapana, haitakatwa mikono yote minne. Kila mwizi mmoja atakatwa mkono mmoja. Mwizi mwanamume atakatwa mkono mmoja, na mwizi mwanamke atakatwa mkono mmoja. Kwa mikono itakayokatwa ni miwili tu hapo. Lakini iliyokuwa afsah katika lugha ya Kiarabu, itakapokuwa imedhifishwa muthanna au neno limedhifishwa, kwa maana idha udhifa almuthanna ila ma yufidu at-ta'addud, muthanna itakapodhifishwa kwenye kile ambacho kinafidisha kuwa wingi, fa innahu yujma'u, inafanywa jamu. Karahatan an tajtami'a tathniyatani fima huwa kalkalimati alwahida, kwa ajili ya kuchukia kukusanyika tathnia mbili ambazo zitakuwa kama ni kalima moja, lianna almudhafa walmudhafa ilayhi kaannahuma kalimatun wahida, kwa sababu mudhafu na mudhafu ilayhi kama neno moja tu. Na ndio maana imekuja katika suratu At-Tahrim, wanaambiwa wake wawili wa Mtume wale sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Aisha na Hafsa, in tatuba ila Allah, jawabu ya sharti imeondoshwa pale, tukubala. In tatuba ila Allah, mkitubia kwa Allah nyinyi wawili mtakubaliwa. Faqad saghat qulubukuma, hakusema faqad saghat qalbakuma, kwamba nyoyo zenu mbili, watu wawili wana nyoyo mbili tu. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, kila mmoja ana moyo mmoja, sawa. Kwa ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Haya, kwa hiyo kusema faqta'u yadayhima, faqta'u aydiyahuma, ikateni mikono yao, kila mmoja akatwa mkono mmoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ameelekeza mahali pa kukata kama alivyoelekeza mahali pa kupangusa mchanga wakati wa tayammum, fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydiyakum minhu wa aydiyakum. Akasema katika hadithi ya Ammar ibn Yasir akaonyesha kwamba ni alkafu alwajhu walkafu walkaffan. Tumalize hapa. Wallahu azizun hakim. Faman taba min ba'di dhulmihi wa aslaha, basi yoyote atakayetubia baada ya dhulma yake na akatengeneza amali yake. Faman taba, basi yoyote atakayetubia min ba'di dhulmihi, baada ya dhulma yake, ashafanya dhulma sana, kawadhulumu watu, kaiba mali za watu, lakini ametubu baada ya dhulma, wa aslaha, na akatengeneza amali, akawa mwema kabisa, mambo yale ya wiziwizi na kudokoa dokoa hana tena, amekuwa mtu salihi sasa, basi msameheni. Fa inna Allah yatubu alayhi, hakika basi hakika Allah atamkubalia toba, hakika Allah atamkubalia toba yake. Inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa kurehemu. Fa inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa kurehemu. Lakini pale katika ile aliposema faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim, wenyewe wanasema, wanawachuoni wengi wa tafsiri wataja wasema siku moja kwamba kuna bedui alikuwa amekaa anamsikia msomaji anasoma Qur'an. Yule bedui hajui chochote, hajui Qur'an, lakini ajua lugha ya Kiarabu kwa ile asili yake. Anasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah, alafu sema wallahu ghafurur rahim. Yule bedui akamwambia la, iqra al-aya, soma tena hiyo aya, qira'atuka hadhi ghairu sawab, kisomo chako hakiko sawa hivi. Akarudia tena wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah. Bedui akasema ni bwana msomaji, wallahu ghafurur rahim. Bedui akasema hapana, haiwezi kuwa hivyo, haya haiwezi kuwa, mimi sijui, lakini haya haiwezi kuwa hivyo. Akasoma tena mara ya tatu akasema wallahu azizun hakim. Akamwambia alana asabta, sasa hivi umepatia. Li'annahu subhanahu wa ta'ala azza wa hakama faqata'a, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekuwa mshindi na amehukumu, ndio maana akakata. Lakini walau ghafara wa rahima ma qata'a, Lau angelisamehe na akahurumia asingekata. Kuonyesha maana pia zinazopatikana katika asmaullah Azizul Hakim. Kwa azza wa hakama faqata, walau ghafara wa rahima ma qata. Allahu akbar. Alam ta'lam, hivi hujui anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, kwamba Allah ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhini. Alam ta'lam, hivi hujui anna Allah, kwamba Allah lahu ni wake yeye mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbinguni na ardhini. Yu'adhibu man yasha'u, anamwadhibu anayemtaka, wa yaghfiru liman yasha'u, na anamsamehe anayemtaka. Wallahu ala kulli shay'in qadirun, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Kwa hiyo insha Allah tutakuja kusoma kuanzia ya ayuha rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr aya 41 kwa darasa litakokuja. Haya ndio ambayo tumetuthirikia katika darasa yetu hii. Nasallallahu lana wa lakum al-afia wassalam. Kuna maelezo mengi kuhusiana kiwango gani cha mtu kukatwa, yani kwa maana mtu akiiba kiasi gani atakiwa akatwe mkono. Haya ni maelezo hatukuyataja, tukipata wasaa mara nyingine inshallah tutayataja kwa faida zaidi. Katika darasa ya jana kuna maswali mawili. Moja nilisema kwamba nikipatia wasaa nitalitazama vizuri ili nilijibu. Kwa hiyo asawab, baada ya kupikua huko na kupitia kuhusiana na suala la istikhara, je, mtu anaweza kukariri istikhara zaidi ya mara moja? Kwa mimi kwa kuwa sikuwa na jawabu la moja kwa moja, kwa dhahiri tu nikasema istikhara moja itakuwa kwa jambo moja. Masala kukariri kariri sikumbuki kama jambo lipo, lakini tutaliangalia zaidi tuje kutoa maelezo. Jawabu ni kwamba inajuzu, au asli ni jambo moja kwa istikhara moja. Na kama mtu mathalan amefanya istikhara kwenye jambo hilo, lakini moyo wake haujatulizana bado, haukutulizana moyo wake katika jambo lile, bado hajapata umakini, basi anashauriwa atake ushauri kwa watu wenye khibra, kwa watu wenye maarifa, kwa watu waliomzidi na watu mfano wake, watake ushauri kwenye jambo hilo, na huku amefanya istikhara, na pia aongeze tena kufanya istikhara kwa mara nyingine, kwa sababu istikhara ni dua, na al-ilhahu katika dua ni jambo linalokubalika. Mtu akawa anahimiza, anaongeza, anaongeza, aomba, aomba, ni jambo linalokubalika. Kwa hiyo anaweza kurudia na akafanya tena istikhara kwa mara nyingine, akafanya tena mpaka moyo wake umkunjukie katika jambo hili kwamba afanye au asifanye. Kutoka kufanya biashara fulani, lakini waona kama vile kuna ugumu au kama kadha, waona kuna maadamu ni jambo la kheri, hebu ngoja niombe kheri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo utaomba kheri, utaka ushauri, utaomba kheri, alije kufungukia, omba tena. Kwa hiyo tikrari inajuzu. Hili wamelizungumza wanawachuoni wa zamani na wanawachuoni wetu wa asili hizi, na Sheikh Ibn Baz rahimahullah taala, kina Ibn Uthaymeen wameliruhusu jambo. Kwa ni jambo linalofaa kurudia istikhara, ni jambo linalofaa. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, masala ya kutumia vitu ambavyo vina alkoholi ndani kama sanitizer na nyinginezo, hata kutumia al-utur kama vile perfume na vinginevyo ambavyo baadhi yake vinawekwa alkoholi ndani. Nini hukumu yake? Nikasema hii hukumu yake ni kama hukumu ya alkoholi, kwa maana kwamba jambo hili wanaochuoni wamelizungumza sana na sisi tushai kulieleza pia hukumu yake. Kwa ufupi ni kwamba itaangaliwa nisba ya alkoholi iliyokuwemo katika kitu hicho, na hii si kwamba waangalie wewe hapa alkoholi nisba ngapi, asilimia ngapi. Haya ni mambo ya watu ikhtisas maalum, watu wenye fani zao. Baada ya kupima na kuangalia viwango, itaonekana, itaandikwa mathalan alkoholi ilikuwepo hapa ni asilimia fulani. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala yeye ameelezea kwamba ikiwa nisba yake ni ndogo kama 5, 2 ya alkoholi, bila shaka inakuwa haidhuru, lakini mathalan 50% iko 50% pale ya alkoholi katika hicho kitu, haitafaa kuitumia. Kwa kauli ya wenye kusema kwamba khamru ni najis, basi itakuwa ni najis. Na hiyo kauli hiyo, na kuna kauli inayosema kwamba pombe si najis, na ushahidi wa kwamba si najis ni kuharamishwa katika aya ya ayyuhalladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, aya 90 na 91, innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fi al-khamri wal-maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'ani as-salah fahal antum muntahun. Iliposhuka aya hizi kuharamisha na kuwakataza watu sasa pombe, kwamba pombe ni haramu, basi kilichofanyika watu walikwenda kumwaga mitungi na maguduria ya pombe katika barabara za Madina, fisikak.
Zikamwagwa zile pombe zikawa zinachirizika barabarani. Madina ikawa inachirizika pombe. Kwa hiyo wanasema lau ingekuwa ni najisi, na wao wanajua unajisi, na tayari wanasema kwamba najisi ni kitu ambacho hakitakiwi kusambazwa, wasingemwaga barabarani, wasingemwaga barabarani. Na dalili nyinginezo katika zinazotoka kwa baadhi ya wanachuoni kwamba pombe si najisi. Kwa hiyo wale wanaona kwamba sio najisi, wanaona kwamba hajanajisika mtu, hajanajisika hata kama asilimia ya alkoholi itakuwa ni kubwa. Alhasil, kama nisba miawia ile percent ya kwenye hicho kitu alkoholi yake ni nisba ndogo tu, hiyo ni katika manukato au kwenye hizo sanitizer na nyinginezo, basi havitadhuru. La, nisba yake ni kubwa, ile kwa ahwat ni kuacha, usitumie. Sasa je, usitumie wakati wa kuswali tu? Kama ni asilimia kubwa, basi hata wakati wa kula usitumie, hata wakati wa kulala usitumie, hata wakati wa kutembea usitumie, kwa sababu mtu haruhusiwi kujipakaza najisi tena kwenye mikono. Unajua hii najisi ajipakaza mikononi, haitafaa kabisa, kama ikiwa kwa asilimia hizo zinazotajwa au kama asilimia zake ni kubwa.